Jambo hamjambo, naamini ya kwamba sote tuko salama, pamoja na wale ambao wanaonitazama, naamini ya kwamba nyote mko salama. Ninashukuru kwa jioni hii ya sasa ya kuweza kuongea. Na mada ya leo ningependa kuongea kuhusu kutumika au kuhudumu. Na kuna sehemu tofauti tofauti ambao watu wanahudumu, na katika kazi, katika nyumbani, katika kanisa, katika unaweza pata maybe mahali umealikwa birthdays, weddings, ama mahali tu sehemu tofauti ambayo watu hutumika. Na katika kutumika haimaanishi kwamba umedharauliwa, lakini ni jambo ambalo mtu amekuteua kwa sababu uko na moyo wa kutumika ama uko na moyo ya kuhudumu. Na katika kuhudumu ni jambo mzuri sana ambayo sisi kama binadamu tunastahili kufanya na kutenda. Na katika muda ya leo ni yote inaletwa na kuweza kuelewa katika sehemu ya kuhudumu. Na katika sehemu hii ya kuhudumu, ukitazama wale waliotumika katika hii maisha, hata wale ambao wako na maisha ya juu, ukisikia historia yao, hakuna aliyeanza juu kama hakukuwa mtumwa. Wote ukisikia historia yao, utaelewa ya kwamba katika kuhudumu ndio imewafikisha pale walipofika. Katika hata maandiko ukisoma historia ya wale wote ambao walihudumu, ukisoma Elisha alimtumikia Elijah, ukisoma historia ya David alimtumikia Saul. Hata ukisikia historia ya Samuel alimtumikia Eli. Ukisoma na utaratibu yale yote, wale watu ambao katika maisha yao yalikuja kuwa ya baraka na ya ushindi, wote walikuwa watumwa. So haimaanishi kwamba wewe kuwa mtumwa ni madharau, ama katika wewe kuwa mtumwa itaonyesha ya kwamba wewe ni mdhaifu ama hauna maana. Katika kuhudumu inamaanisha kwamba ni Mungu amekuteua katika wewe kuweza kuhudumu. Unapata kuna watu wanaweza kuwa wameandikwa kazini, wanafanya kazi, katika pale kazi wanafanya, maybe watapewa jambo fulani wafanye zaidi ya ile ameandikwa. Maybe anaweza kuambiwa maybe upike chai, na maybe yeye kazi yake ni kuwa secretary, ama tuseme manager, ama tuseme accountant, ama tuseme supervisor. Maybe mkubwa wake anaweza kumwambia kwamba tu ni serve chai, ama kazi yote tu, ama kumtuma kitu fulani. Utasikia yule dada ama kaka akisema kwamba hiyo si kazi yangu, ama si kuandikwa kufanya haya yote. Haimaanishi katika kutumwa vitu kama hizo ya kwamba mtu amekushusha katika ile cheo chako. Na ndio unapata watu kutoendelea ni kwa sababu wamejiweka kiwango ambao wanaona ya kwamba sistahili kufanyiwa jambo fulani, ama kuumizwa moyo, ama kuongelelewa vibaya. Mtu tayari anaona ya kwamba kama umenifanyia hivi inamaanisha umenishusha. Heshima bado itadumu katika ile kiwango ambayo Mungu anataka wewe uweze kufika. Lazima Kuhudumu mahali fulani ndio uweze kufika katika hiyo cheo. Hakuna cheo chochote kitakuja katika maisha kama wewe mwenyewe hujaweza kuhudumu. Nani atakuheshimu? Ama utajuaje yale yaliyo chini ama wale walio chini katika ile kiwango wamefika? Utajuaje ya kwamba hivi ndivyo inavyokuwa kama wewe mwenyewe hujafanya nini? Utajuaje hivi ndio inavyokuwa kama wewe mwenyewe hujakubali kuhudumu? So katika kuhudumu inatufunza kunyenyekea. Katika kuhudumu inatufunza kuelewa katika changamoto na yale mambo yanayofanyika na kutendeka. Na katika kuhudumu ndiyo moja wapo ya hazina iliyofichwa ambayo wanadamu hupokea. Ndiyo hazina hufichwa katika pale wanadamu hupokea. Namaanisha nini? Ukisoma katika kitabu cha Ephesians 6 kuanzia 7 hadi 9 inasema, muwe radhi kutumikia kwa ajili ya Bwana na si kwa ajili ya watu. Kumbukeni kwamba kila mtu mwenye kutenda mema, awe mtumwa au mtu huru, atapokea tuzo lake kutoka kwa Bwana. Na 9 inasema, nanyi mnaotumikiwa watendeni vivyo hivyo watumwa wenyu, na acheni kutumia vitisho. Kumbukeni kwamba nyinyi pia kama vile wao mnaye Bwana yule yule mbinguni, naye hatendi kwa ubaguzi. Katika hii Ephesians ukisikia vizuri inasema kwamba muwe radhi kutumikia kwa ajili ya Bwana na si kwa ajili ya watu. Lakini hivi sasa ukichunguza katika maisha watu huhudumia watu kwa sababu wanataka jambo fulani ama kwa sababu wanataka faida fulani. Lakini watu wanasahau ya kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii matendo. Matendo yako yanaweza kuwa kwa sababu unafanya kwa ajili uonekane ama kwa ajili wataka faida fulani kutoka hapo mahali, ama uweze kuinuliwa kwa ajili ya kuonekana yale unatenda. Lakini Mungu anatafuta wale wanaotenda kwa moyo na kweli, na ni kwa sababu tunafanya kwa ajili ya yeye Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa binadamu. Lakini kwa sasa ukiangalia chochote watu wanachofanya na kutenda, wanafanya kwa ajili ya kujifaidisha hao wenyewe. Lakini mapenzi ya Mungu ni sisi tufanye kwa ajili ya moyo na kweli, ili utukufu uonekane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini utukufu watu wanataka hao wenyewe, utukufu wanataka iwarudie hao wenyewe binadamu waonekane. Wacha chochote tunachofanya na kutenda iwe ni moyo na kweli. Wacha chochote ambacho tunacho wakati tunahudumu iwe tuhudumie kwa moyo na kweli. Na hayo yote matokeo utaona katika unapata kazini ama mahali popote ambapo mtu anahudumu. Unaweza kuwa unaambiwa ufanye jambo fulani, mtu kwa moyo ashalalamika, ashasema kwamba hapana, mimi siwezi kufanya haya, mimi siwezi kufanya hivi. Ama maybe unapata mtu anatoka kazi kwa ajili ameambiwa afanye jambo fulani. Ndio kuna wengine wana misuse wafanye kazi, wanafanya zaidi ambao wanaona kwamba kweli huyu ananitumia. Lakini sisi binadamu tunastahili kunyenyekea katika utumwa wowote. Hayo yote ambayo mtu anafanya kwa ubaya, yote atayalipia tu hapa. Lakini wewe fanya ukijua kwamba unamtumikia Mwenyezi Mungu. Iwe ni bosi wako, iwe ni familia, iwe ni ndugu, iwe ni dada, iwe ni mama, iwe ni baba, iwe ni kanisani, iwe ni bishop wako, iwe ni pastors, iwe ni leaders.
Iwe ni mahali popote ambao unahudumia mtu, hudumu na moyo na kweli. Ukihudumu ya kwamba wataka kutambulika ama kuonekana, unafanya kwa ajili ya binadamu, shukurani ya binadamu itakuwa tu hapa, lakini ukifanya kwa moyo na kweli, Mungu mwenyewe ndo atareward, na anaireward na njia tofauti. Na hata ukisoma hapa 9, Ephesians 9, inaongelea kuhusu wale waliowaandika wanawahudumia. Nanyi mnaotumika watendani hivyo hivyo watumwa wenyu, na acheni kutumia vitisho. Kumbukeni kwamba nyinyi pia kama vile wao mnaye Bwana yule yule mbinguni, naye hatendi kwa ubaguzi. Hata wale ambao wameandika wafanyakazi, hapa tunaelezwa ya kwamba pia tuhudumie wafanyikazi kwa njia inayostahili, maana malipo pia ni hapa hapa. Mungu yupo na anaona. Lakini unapata kuna wafanyakazi wanataka katika kuhudumu, wanataka hao kwanza wahudumiwe, lakini wanasahau ya kwamba wale ndio wanastahili kufanya nini? Kuhudumu kwanza, walio wa chini. Lazima muwe na moyo ya kuangalia walio wakuu mahali popote. Lazima tuwe na moyo wa kuangalia walio wakuu. Tukitaka kuangalia nyinyi kwanza muangaliwe, haitawezekana. Ningependa kutoa kwa mfano our president. Huyu president, huyu ndio mkubwa wetu katika nchi. Huyu ndio aliyeteuliwa kutawala nchi yetu. Kwa chochote atakachofanya na kutenda, sisi kama tulio wadogo wake lazima tutii. Kwa sababu ya nini? Yeye ndio aliye mkuu, na lazima sisi tumtumikie katika njia inavyostahili. Tukiona kwamba hafanyi mambo sawa ama hayastahili, yale tunaweza kufanya ni kufanya nini? Kumwombea, na tuombe ya kwamba hapewe hekima ya kuweza kujua jinsi atatuongoza sisi wananchi. Lakini tukiendelea kulalamika na kukwazika katika mambo anayofanya na kutenda, ni kumaanisha kwamba tunapatia nguvu yale yote jambo anafanya anaotenda. Lakini nasi tukiendelea kufanya na kunyenyekea, tuendelee kufanya yanayostahili ambayo tunajua kwamba haya ni sawa, hata Mwenyezi Mungu ataona ya kwamba kweli tumenyenyekea na tumeheshimu yule aliye juu, tumempatia heshima yake. So ni vizuri mahali popote ambapo tunaserve, mahali ambapo popote tunahudumu, tuhudumu na moyo na kweli, tunyenyekee, tusikize, kubali kurekebishwa, kubali kueleza kwamba hapa si sawa. Lakini unapata kuna pahali unapata huyu mdogo anataka kushindana na mkubwa. Ni vizuri ukiwa mdogo nyenyekea na uweze kutii, ndio huyu mkubwa pia yeye ataona ya kwamba kweli umetii. Na yote reward itatoka kwa Bwana, sio kwa binadamu. Tutangoja ya binadamu, tutangoja, lakini hatutaona matokeo. Lakini ya Mwenyezi Mungu ni reward ya milele. Wacha tutumikie wanaostahili kutumikiwa katika moyo na kweli. Tutoe manung'uniko katika vinywa vyetu, tutoe kulalamika katika vinywa vyetu, maana haya yote ndio yanaleta madhara ya kutoendelea, ya kutopata hazina iliyofichwa. Katika kuhudumu unapata hazina ya kutoka juu. Katika kuhudumu unapata hazina iliyofichwa, unafichuliwa yale yote yaliyofichwa na kuweza kupata chochote ambacho kiko hapa, utafichuliwa, iwe ya baraka katika maisha yako. Na ndio maana ni vizuri tujue kunyenyekea, kuhudumu kwa moyo na kweli, na matokeo tutayaona, maana Mungu amewekeza. Hata wewe angalia katika maandiko, wale wote walionyenyekea, wale wote waliohudumu walipata reward. David, ukisikia storia yake, aliteswa sana na Esau, hata alitaka kummaliza, lakini akasema ya kwamba ataendelea kufanya nini? Kutii, maana huyu ni mfalme wake na amekuwa anointed. So inamaanisha yoyote aliyo juu yako mpatie heshima yake. Yoyote popote aliye juu yako mpatie heshima yake. Kuanzia nyumbani, mume ndio aliye juu yako, mpatie heshima yake na utaona reward. Jinsi pia kwa watoto, wazazi ndio walio juu yenyu, wapatie heshima wazazi na mtaona reward. The same hata ukiangalia katika kazi, wale wakubwa wako wapatie heshima yao na wewe utaona reward. Hata katika makanisa, wale walio juu wapatie heshima yao na utaona reward. Hata katika mahali popote ambapo kuna aliye juu yako, iwe ni governor, iwe ni president, mahali popote, katika ile heshima utaiachia na kutii, kunyenyekea na kuhudumu katika moyo na kweli, utaona reward. Ina baraka tele katika kuhudumu na moyo na kweli, katika kuserve kwa kweli, utaona matunda yake. Na ndio maana Mungu atakuamini kwa ya zaidi, maana amekuona jinsi unahudumia wengine. Jinsi unahudumia wengine ndio utapelekwa katika kiwango zaidi. Jinsi unanyenyekea ndio utazidi kupeleka katika kiwango kingine. Lakini unapata kuna wale hawajahudumu, lakini wanakimbilia kupata hiyo iliyo ya juu. Utajuaje? Utajuaje kuhudumu, kutimiza unaotaka kutimiza kama hujajua kuhudumu, kama hujajua kuserve? How will you know? Lazima tujue jinsi ya kutumikia wengine ndio tuweze kupelekwa katika kiwango kingine. Mbarikiwe sana na nimeshukuru kwa muda huu kwa kuwa nanyi. Asanteni.